Bwana, tukukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV kama ilivyo ada kwetu. Leo basi tumeweza kukuandalia story ya samba inafanya poa kabisa katika mziki wa Bongo Flava, ni si mwingine bali ni Ali Kiba, ambako story yake iko hivi. Anaitwa Ali Saleh Kiba, lakini anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Ali Kiba, King Kiba. Alizaliwa mkoani Iringa mwaka 1986 mwezi Novemba tarehe 26. Ni mwanamuziki wa Tanzania, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo chini ya lebo yake Kings Music Records na lebo ambayo alikuwa akifanyia kazi ya Rockstar 4000 ambayo alikuwa ni miongoni mwa wamiliki wa lebo hiyo. Ni msanii wa Bongo Flava mwenye umri wa miaka 33 ambaye headlines zake zilianza mwaka 2005 ambako kupitia wimbo wa msanii Abby Skills aliweza kujulikana mara baada ya kushirikishwa katika wimbo uitwao Maria. Lakini kabla hajafanya nyimbo ya Maria na Abby Skills, Dully Sykes ndio alikuwa msanii wa kwanza kumshika mkono na kumpeleka studio kwa K Giti, ambako ndiko alipoweza kukutana na Abby Skills, ambako ndio akafanya nyimbo inaitwa Maria kwa mara ya kwanza. Safari ya Ali Kiba ilimuendelea murua, ambako mwaka 2007 aliachia rasmi albamu yake ya kwanza yenye jina la Cinderella, ambako ilikuwa na nyimbo 15 ambazo zilipendwa na kukubalika sana. Ilipofika mwaka 2010 Ali Kiba alipata shavu kubwa la kuwa ni miongoni mwa wasanii walioweza kushiriki katika wimbo wa Hands Across the World ambao uliweza kusimamiwa na star R. Kelly na kusambazwa na Sony Music pamoja na Rockstar 4000. Ambako Hands Across the World ni nyimbo ambayo ilikutanisha wasanii 8 kutoka mataifa tofauti tofauti akiwemo R. Kelly, Two Face, 44, Ali Kiba, Amani, Fally Ipupa, JK na Uvio, ambako sasa ukimya wa Ali Kiba ulianza mwaka 2010 ambako mkali huyo hapo akaamua kukaa kimya takriban miaka 4, na alipoweza kurudi mwaka 2014 kwenye mziki wa Bongo Flava aliweza kuachia video ya wimbo wake mpya uitwao Mwana, ambako Mwana ulikuwa ni wimbo wa kwanza ambao uliweza kusimamiwa na lebo ya Rockstar 4000, ambako enzi hizo ilikuwa ni chini ya manager 7 Mosha, ambako mara baada tu hapo zikafuata mwendelezo wa hits mbalimbali kali sana zikiwemo Seduce Me, Aje, Lupela, Chekecha Cheketua, Kadogo, Mvumo Radi na nyingine nyingi kali kali, ambako safari yake muziki ikaendelea na ambako ilipofika mwaka 2006 star huyo hapo aliweza kusainiwa na Sony Music, ambako mnamo tarehe 19 mwezi Mei Ali Kiba aliweza kufika Afrika Kusini katika ofisi za Sony Music kuweza kusainiwa rasmi, ambako moja tu ya kazi ya mkataba huo ni kumtengeneza Ali Kiba kwenye viwango vya juu zaidi kimuziki, kibiashara na kuweza kugharamia video zake na atakapoweza kurekodi audio zake, ambako kila anapotoa muziki mpya unaweza kuachiwa kwa nguvu ya usimamizi wa Sony Music kwenye masoko makubwa ya muziki kama Marekani, Ulaya pamoja na Afrika. Unaambiwa mkataba ambao alikuwa ameweza kusaini Ali Kiba unafanana na ule aliweza kusaini mwimbaji wa star ambaye mwimbaji star wa Nigeria Davido, ambako na vipengele vya kusababisha kolabo kwa urahisi zaidi na mastaa wakubwa wakiwemo wa Marekani. Mara baada ya kuweza kusainiwa na Sony Music, tukazishuhudia hits kali na kolabo mbalimbali zilizoweza kuchukua vichwa vya habari, ambako Ali Kiba akaendelea kupamba moto katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ambako mwaka 2018 akaamua basi kuwatambulisha rasmi wasanii wake ambao aliweza kuwasimamia katika lebo yake itwayo ya King Music Record, ambako sasa wasanii hao alikuwemo mondani Chidi, K2J Akili, ambako singo yao ya kwanza iliweza kutambulika kwa jina la Mwambie Sina. Mara baada ya hapo zikafuata mfululizo wa hits mbalimbali ikiwemo Rumba, Toto na nyimbo kadha wa kadha. Lakini kama ambavyo unavyoona, sababu baadhi ya wasanii wake aliokuwa nao Kili pamoja na Chidi waliweza kuondoka katika lebo hiyo hapo King Music. Lakini pia basi kutokana na maisha yetu ya wazazi lakini pia Ali Kiba anasema kwamba kutokana tu na maisha yetu na wazazi wangu, basi nimejifunza kuwa baba bora sana sana na watoto wangu pia. Nikaja kuoa katika sehemu moja tu ya kuwa yule mwanaume ambaye watu wengi walikuwa wakiendelea kumfikiria na sababu ya Muziki pia. So mpaka sasa hivi bwana, tunafahamu kwamba Ali Kiba ametoa hit songs kali sana ambazo zimeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kama ngoma yake hii hapa ya Utu na Utulivu, ambako tumeweza kuona ni ngoma ambayo imeweza kutrend to the maximum na watu wengi sana wameipenda ngoma hiyo. Hapo ni kutokana tuna kwamba wanasema kwamba baadhi ya ngoma ambazo Ali Kiba ameweza kuzifanya zile ambazo zimeweza kupita, unakuta ngoma haiendani na ile maudhui ya video, kwamba nyimbo anaitoa sawa, lakini video yake inakuwa haiendani kutokana tu na maudhui ambayo director ameweza kuyaweka katika ngoma hiyo hapo ama katika track hiyo hapo. Lakini track hiyo hapo ya Utu na Utulivu watu wengi sana wameweza kuipigia salute, lakini pia moja kwa moja wameweza kuungana naye mkono na kuweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Ali Kiba aliweza kutulia haswa haswa na kuonyesha basi umakini na usikivu wa hali juu na kuweza kutoa track kali, track ambayo watu wengi sana wameendelea kuifuatilia, kuisikiliza. Lakini apart from that, bwana Ali Kiba kutokana tuna tangu alipoweza kuanza mziki hajawahi kushuka, ni still bado yuko on the top. Ni kutokana tu na kwamba aliweza kujidhatiti, aliweza kujiwekea malengo yake kwamba mimi sitaki kuja kushuka, kwamba nitashuka, ni siku nitakuja kushuka, ni kwamba ni siku ambayo mimi nitastop moja kwa moja kuweza kuacha kufanya suala zima la mziki wa Bongo Flava. Lakini tumeweza kuona wasanii wengi sana ambao Ali Kiba aliweza kuwakuta katika game, lakini mpaka sasa hivi hawajaweza kujulikana. Lakini pia kuna wasanii ambao Ali Kiba waliweza kumkuta, ni kwamba waliweza kumkuta Ali Kiba akiwa anafanya mziki wa Bongo Flava, wakajaga basi wakapamba moto, lakini mwisho siku wakaweza kushuka chini, wakawa tena hawasikiki. Lakini Ali Kiba amekuwa ni mtu ambaye au amekuwa ni miongoni mwa wale mastaa wachache sana ambao walikuwa wakifanya mziki wa Bongo Flava tangu enzi hizo, lakini moja kwa moja bwana mpaka sasa hivi anaendelea kushika tamu, anaendelea kushika kasi, lakini pia ameendelea kutoa ngoma ambazo watu wanasema kwamba Ali Kiba hajaweza kubadilika tangu enzi hizo, lakini pia mpaka sasa hivi ambako ameweza kufika. So unaweza kuona kabisa ni kutokana tu na yale malengo ambayo Ali Kiba ameweza kuyaweka kwamba anataka kuwa ni mtu wa aina fulani, anataka kufanya mambo fulani, lakini pia anataka kubasi kupeperusha bendera ya Tanzania iendelee kujulikana kimataifa zaidi, na kadri siku ambavyo zinaendelea kwenda, Ali Kiba anaendelea kubadilika, Ali Kiba anaendelea kutoa hit songs, Ali Kiba ameendelea kufanya watu waendelee kutaka kumsikiliza kila wakati kutokana tuna zile ngoma ama zile track ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya, ambazo ameendelea kuzitoa na kusababisha basi mashabiki zake waendelee kusimama naye, waendelee kumsupport katika shows, katika upande wa viewers, katika upande wa kuendelea kununua ama kutaka kuendelea kusikiliza album ambazo yeye amekuwa akiendelea kuzitoa. So unaweza kuona kabisa Ali Kiba aliwejiwekea yale malengo yake kwamba anataka kufika sehemu fulani, na ndio maana basi mpaka sasa hivi hajaweza kushuka ama hajaweza kuyumbishwa yumbishwa na mtu yeyote ambaye aliweza kumkuta katika game ama aliweza kukutwa katika game. Mimi naitwa Basi na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata na kupata za kwetu hadi wakati mwingine. Have a nice day. Bye bye.
Never.